Cooperatives ndio wanataka kuchukua, mambo ya maji wanataka kuchukua, mambo ya hospitali wanataka kuchukua. Sasa ugatuzi itabaki na nini?
Na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameiomba hazina ya kitaifa kutoa fedha kwa kaunti kwa wakati ufaao ili kuwezesha kaunti kutoa huduma kwa wananchi. Gavana Ndeti amesema kaunti zimeendelea kupitia changamoto kubwa katika utoaji wa huduma kutokana na kucheleweshwa na utoaji wa fedha hizo. Akizungumza Ekalakala mjini Masinga na baadaye Kombe mjini Yatta wakati wa vikao vya kupokea maoni ya umma kuhusu mikakati ya fedha ya kaunti ya mwaka 2024 na makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025, Gavana Ndeti amebainisha kuwa serikali ya kaunti imetimiza matarajio ya kutimiza miradi ya maendeleo iliyoorodheshwa na wananchi wakati wa vikao vya umma, ikiwemo kuboresha barabara muhimu katika eneo hilo.
Nthini wa project syenyu 10 yani Ekalakala.
Ombi langu ni kwa serikali iliyoko sasa, hadi nendeni. Ikiwa mlisema mtatupatia 35% ama asilimia 40, tafadhalini tulete hiyo. Hiyo itasaidia pakubwa. And the only way to transform this country is by ensuring devolution works, devolution has resources in terms of funds, na zile functions ambazo serikali kuu imekwamilia nazo kule juu sikuje mashinani.
Tafadhali wa release pesa kwa counties, kwa sababu counties zinaumia sana. Aangalie tu vizuri waweze kutureleasia pesa ndio tuweze kufanya maendeleo. Devolution ni kitu cha muhimu sana, na huku chini kama kumenyamaza, hata huko juu kutanyamaza. Kwa hivyo tafadhali tungewaomba tu wa release pesa zikuje huku mashinani ndio tuweze kuwafanyia wananchi wetu kazi.
Na bodi ya hatimiliki za muziki nchini sasa inaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini.